Tuangalie umuhimu wa maono. Umuhimu wa kwanza, huyapa maisha maana. Huyapa maisha maana. Huyapa maisha maana. Kabla bado hatujaendelea na hii pointi, hebu naomba tusome Methali 29 mstari wa 18. Pasipo maono mtu huacha kujizuia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe ambaye unaishi bila maono, sijajua maisha yako yapoje. Sijajua maisha yako yapoje. Hapa ndipo ambapo unajikuta kila mahali wewe unakwenda tu. Kila sehemu wewe ni pakwako. Kila sehemu wewe ni pakwako. Unakofika kwako wewe unaona ni sahihi. Lakini mtu mwenye maono ana sehemu za kukaa. Ana mahali ambako anatakiwa awepo. Mtu mwenye maono haendi kila sehemu. Mtu mwenye maono hana marafiki, ana marafiki wengi. Yaani sio kila mtu ni rafiki yake. Mtu mwenye maono ana marafiki wenye maono wenzake. Kwa hiyo huwa unakuta watu wengi wanasema huyu jamaa anajisikia sana kwa sababu amepata pesa, kwa sababu amefika sehemu fulani anajisikia sana. Hapana, ni mtu ambaye ana maono, anajua ni wapi anakwenda. Kwa hiyo sio kila mtu ni rafiki yake. Kwa hiyo hapa waga tunapendaga sana kuwasema watu ambao wamefanikiwa, kwa sababu wamefanikiwa, ameanza kujisikia, hatusalimii, hakuna. Kwa sababu anajua hata kama akisimama na wewe, akizungumza na wewe, hakuna ambacho unampa. Yaani haumuongezei thamani yoyote. Kwa hiyo mtu mwenye maono ni mtu ambaye anatambua hata nikisimama mahali fulani, nikiwepo mahali fulani, kuna value ambayo naipata. Kwa hiyo asilimia kubwa watu ambao hatuna maono, kila sehemu ni pakwetu. Yaani kila sehemu mimi nafaa kukaa. Kila mahali mimi nafaa kuingia. Lakini mtu mwenye maono anaingia sehemu ambayo anajua kabisa anaenda kupata kitu. Nanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo mtu mwenye maono ni mtu ambaye anajua nini ambacho anakifanya. Wewe utaambiwa twende mahali fulani kwenye birthday, hapa ndo vijana huwa tunachanganyikiwa sana, tunaenda. Umetoka huko twende huku, unaenda. Umetoka huko twende huku, unaenda. Hapana. Kuna sehemu zingine hautakiwi kwenda kama haujui unakwenda kufanya nini. Nenda sehemu ambazo unajua kuna kitu unakwenda kupata. Kwa hiyo pasipo maono mtu hawezi kujizuia. Na mtu mwenye maono nimewambia ni mtu ambaye anajizuia kwenye vitu ambavyo havina muhimu kwake. Yaani hapa kama hii siku ya leo unaweza kukuta kuna mtu ameamka anasema anaenda kanisani, akitoka kanisani hajui ni wapi anakwenda. Yuko mtu wa namna hiyo. Kama na wewe ni mtu wa namna hiyo, hebu jitafakari. Kwa sababu lazima unajua nikitoka kanisani ninakwenda wapi, ninakwenda kufanya nini, kwa nini ninakwenda kufanya, ili nipate nini. Mtu mwenye maono akiamka anaamka na ratiba yake kabisa. Asubuhi naamka, nafanya jambo fulani, nafanya jambo fulani, nikienda kanisani, nikitoka kanisani, naenda sehemu fulani, nikitoka sehemu fulani, naenda mahali fulani, naenda kufanya hichi. Haleluya. Na hapa tunajikutaga sana sisi tukogo bize, sisi tukogo bize sana, tukogo bize. Yaani mtu unaweza ukawa uko bize kuanzia asubuhi mpaka jioni, afu hakuna chochote ambacho unaingiza kwenye maisha, kitu chochote kwenye maisha yako. Watu wa namna hiyo tupo. Yaani uko bize kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hakuna value yoyote. Ndio watu tunaambizana hatuna muda wa kusoma Biblia, hatuna muda wa kusoma vitabu. Watumishi wa Mungu wako wengi sana. Wako wengi sana. Ukimwambia mtu una ratiba ya kusoma kitabu anasema sina. Kwa nini? Anakuambia sina muda. Hana muda. Lakini muda wa kuangalia movie anao. Muda wa kupiga story na watu anao. Lakini muda wa kusoma kitabu hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na maono hata ya siku yako. Kabla bado sijalala, natakiwa niwe najua kesho ninakwenda kufanya nini, mahali gani, sehemu, kwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini andiko lingine utasoma Mhubiri 2 mstari wa 14. Twende kwenye umuhimu, hiyo utaenda kusoma. Umuhimu wa maisha ya maono au faida. Kuna faida gani? Faida ya kwanza, huyapa maisha maana. Tumeshaisema. Anaona umuhimu wa maisha. Anaona umuhimu wa maisha. Anaona umuhimu wa kuishi. Hasa mimi huwa nashangaa sana kwa mtu ambaye anakutana na changamoto, anaona bora ajiue. Kweli changamoto zipo, lakini mpaka ufikie kujiua, maana yake it means wewe umeona maisha yako hayana maana kabisa. Kwa hiyo mtu mwenye maono anakuwa anaona maana, anakuwa anaona umuhimu wa maisha, kuishi. Yaani mtu ambaye anathamini sana kuishi kwa sababu anajua nisipokuwepo baada yale maono nilionao nitayatimizaje. Kwa hiyo mtu mwenye maono ni mtu ambaye anatamani kuendelea kuishi, anatamani hata siku moja Mungu asimchukue.
Kwa sababu anajua maono alionayo ni makubwa, akiondoka ni nani ambaye atayatimiza? Haleluya. Kwa hiyo mtu mwenye maono ni mtu ambaye anaishi maisha ya, yaani anatamani kuendelea kuishi. Kwa hiyo kama ni wewe ni mtu ambaye unaishi au ushawahi kujitamkia kwamba ni bora nife, ni bora, maana wewe umeona kabisa maisha yako yameishia hapo, hauna maono. Yaani wewe tambua kabisa hauna maono. Mtu mwenye maono ni mtu ambaye anatamani kuendelea kuishi siku zote, kwa sababu ana vitu ambavyo anatamani avitimize. Akiondoka ni nani ambaye atavitimiza? Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ishi maisha ya maono. Hiyo ni faida ya kwanza.